بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، بعدكم حميد Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutbah yetu ya leo tazungumza ad-dinu qad kamula, Dini hakika imekamilika. Na tumetegua maudhui haya kwa kuwa tuko katika mwezi ambao vitabu vikifunguliwa vaeleza wazi ya kuwa ni mwezi mwisho mwisho wa huu mwezi Mtume sallallahu alaihi wasallama kuanza ugonjwa kumpeleka mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama kufa. Ni mwisho mwisho wa mwezi tulionao. Kwa hivyo kwenye ugonjwa wake mpaka kufa kwake pana funzo kubwa sana tulilolipata kupitia kwa zile twalai'u tawdi', zinaitwa twalai'u tawdi'. Twalai'u tawdi' ni yale mambo yaliyojitokeza yalofahamisha na mtu kusikia kafahamu maneno haya yaonyesha kuwa ni maneno ya mwisho mwisho. Hata ukifungua Rahiqul Makhtum, mwisho mwisho wa kuugua kwa Mtume mpaka kufa kwake, utakuta twalai'u tawdi' ni maneno yalowafahamisha masahaba na masahaba kufahamu kuwa maneno haya yaonekana ni maneno ya mwisho. Huu mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallama hatutapambana naye tena. Ukanda ni mrefu sana, lakini tunataka kuingilia kwa ad-dinu qad kamula, na tukitafuta dini hakika imekamilika mpaka tuupate ule mwisho mwisho wa maisha yake. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki. Dini ya haki hii idhihiri juu ya dini zote, wangachukia makafiri na washirikina. Hapa twafahamu ya kwamba dini ni nyingi duniani, dini ni nyingi na wafuasi wa dini ni wengi, lakini tunataka dini ya sawa na dini ya haki, ni dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtuma mtume kwenye kipindi watu waliweko katika ujahili, upotevu wa upofu, uziwi, hawaoni haki, hawahifadhi mipaka ya Mungu, hawajui halali wala hawajui haramu. Wakamwekea na Mungu badali, kwa maana wakamwekea Mungu miungu mingi, wakaamua kuzika banati, wakadhihirisha katika ardhi ufisadi usokuwa na kifani, Ufisadi ukawa tunaweza kuupa sifa katika Qur'ani, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta neema kubwa ambao tuizingatia ni akbaru neema. Neema gani? Ya ukamilifu wa dini. Kukamilika kwa dini Waislamu ni akbaru ni'amillahi ta'ala ala hadhihi al-umma, ni neema kubwa sana ya Mungu aliyetukuka kwa umma huu. Umma huu kukamilishiwa dini yao ni neema kubwa katika neema za Mungu. Yaqulu Allahu ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ihadithia, kaizungumza Mtume au Mungu kamtolea hikaya Mtume. Mtume katika khutba yake ya kitarehe ndefu yenye maana ya kina, hatimaye alihitimisha kwa hii khutba, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Sikia vizuri sana. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema yangu. Wa raditu lakumul islam dina, nimewaridhia nyinyi huu Uislamu iwe ndio dini. Baada ya khutba ndefu aliyoitoa Mtume, khutba ya kuathiri, khutba iliyokuwa na maana ya kina, mpaka leo ukifungua kitabu ukizungumza ile khutba aliyoitoa Mtume, hasasi zako kama Muislamu wa dini utamuona Mtume hapo, au utaona hii khutba yazungumzwa sasa Mtume akiweko katika qaidul hayat. Umar radhiallahu anhu alipoitoa hii aya, Mtume alipoisoma hii aya, kuna riwaya inasema baka Umar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu akalia. Lakini kabla hajalia, alipoisoma hii aya, Umar radhiallahu anhu kasema qad arafna dhalika alyawm, hakika tumeijua hiyo siku, wal makana allati nazalat fihi ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na pahala ambapo hii aya ilimshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar kasema hivi, wa huwa qaimun bi Arafa yaumal jum'ati, alikuwa amesimama Arafa tena siku ya Ijumaa ilipoteremka aya hii. Na ni kweli twakubali Mwenyezi Mungu sema al-yawma akmaltu lakum dinakum, yaqulu Allahu ta'ala fi ayatin ukhra wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, vilma va Mola wako mlezi vimetimia kwa ukweli na uadilifu. Kwa hivyo vilma va Mungu ni min ni'amihi wa min alaihi, ni katika neema zake vile vile. Tammat, ikhwatal iman, Mungu mwenyewe ndipo aliyesema al-yawma akmalt, na ndiye aliyesema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ikiwa tammat kalimatu rabbika, tammat kalimatu rabbika wa tammat ni'matu rabbina tabaraka wa taala, Imekamilika neema zake kwetu, zimekamilika dini yake kwetu imekamilika. Haya maneno ni ya Mungu, ndugu Waislamu, na ikiwa haya maneno ni ya Mungu, waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli zaidi wa maneno kumshinda Allah? Hakuna. Kwa hivyo maneno ya Allah maneno ya ukweli. Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari, kitabu cha kuisherehesha Sahihul Bukhari, asemaje? Fa inna ad-dina kamula, hakika dini imekamilika. Fa idha kana akmalahu wa atammahu, iwapo yeye Allah ndiye aliyekamilisha dini na akaitimiza hii dini na akazitimiza neema zake kwetu. Watalaqahu sahabatu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaipokea masahaba hii dini kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa'taqadahu man talaqa anhu, wakaitakidi ukweli wa dini hii wale walioipokea dini hii kutoka kwa mtume. Watma'annat bihi nufusuhum, nafsi zao zikatulia kwenye dini hii. Ni kweli nafsi za masahaba zilitulia kwenye dini hii.
Asema Ibnu Hajar al-Asqalani, fa ayu hajatin bihim ila tahkimi al-uquli, kuna haja gani kwao walimwengu kufanya hukmu kwa akili? Hukmu zao wawe wanachukuliana kiakili, mtu huhukumu kiakili. Warujui ila qadayaha wajaalaha asla, na kurudi kwenye qadhaya, kesi zote zinazohukumiwa na kiakili, watu wawe hurudi hapo na wakazijalia hukmu hizi ndizo misingi badala hukmu ya Mungu na hukmu aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza Ibn Hajar al-Asqalani kaendelea kusema, wa idha kana ad-dinu qad kamula, na ikiwa dini hakika imekamilika, fala takunu ziyadatu fihi illa nuqsanan fil maana, haiwezi kuwa kuzidisha kwenye dini isipokuwa upungufu. Sikiliza maneno ya kina wanavyoni waheshimiwa. Ikiwa dini hakika imekamilika, haitokuwa kuzidisha jambo katika dini isipokuwa ni upungufu wa maana, itakuwa umepunguza, kuna upungufu wa maana. Mfano, Ibn Hajar asema mithlu ziyadati usbu'in fil yad, ni kama mfano wa kuzidisha au kuzidi kidole katika mkono, vidole vitano kikazidi kimoja. Fa innaha tunqisu qimata al-abd, hiki kidole kimoja kilichozidi hupunguza kima cha ule mja, alladhi yakau fihi dhalika, ambayo hili tokeo la kidole cha sita limetokea kwake. Mwenye vidole sita wewe utamuona ana upungufu, kwa sababu ukamilifu uko kwenye vidole vingapi? Vitano. Kwa hivyo ina maana kwenye dini hii ukamilifu wake pale palipokamilishwa na Mungu. Ukizidisha chochote huwa ni upungufu, na ukidai hilo umedai upungufu kutoka kwa mkamilifu alosifika kwa ukamilifu ambaye ni Rabbul Izza tabaraka wa taala. Ndipo wakatawassat baadhi almutakallimin kwa kusema haya, la yakfi taqlidu bal la budda min dalilin yansharihu bihi as-sadru. Haitoshi taklid. Unajua taklid, at-taqlid ni mtu kufuata tu, kufuata watu. Alinena lo shekhe fulani kufa kupona, ule ndiye shekhe wangu mimi, akinihalalishia akiniharamishia, twende kazi. Hii inaitwa taklidul a'ma katika vitabu vya usuli wa kisharia. Taklidul a'ma ni mtu kufuata kiupofu, kama mbuzi wa udhuhia. Mbuzi wa udhuhia ametiwa kamba, hukokotwa na yeye ameandama na hajui enda kufanywaje, yuenda kuchinjwa. Haitakiwi mwanadamu akramu khalqillah kuwa na ufuatiliaji wa upofu. Nimemwandama hun shekhe wangu, basi sintaki shekhe ngine, mimi shekhe ni huyu. Uko shekhe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndi mtu wa kukoma naye, liannahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Kwa hivyo hakutakiwi taklidun ama. Haitoshelezi kufanya taklidi kufuata tu, bali hapana budi na dalili ya kuweza kukikundua kifua. Kifua chako cha kunduka ukipata jambo ya kwamba hili ni halali, Mungu kasema kadhaa, hili ni haramu, Mtume kasema kadhaa, kuliko hili ni halali. Ehe, madalilu ala dhalik. Wa bwana shekhe wangu katika darasa siku moja akasema hivi. Dini hii haikushushwa na mashekhe, wala mashekhe hawana haki wa kuweka mkono katika dini hii. Wana haki ya kuandama mpango uliowekwa mbinguni na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aloteremsha kitabu hiki kifaacho kuhukumu ulimwengu, kisichopata mkutano wa aina yoyote wa marekebisho katika sharia. Unaloliona ni gumu ni lepesi sana. Unaloliona ni gumu ni lepesi. Ndicho kitabu hiki kwa wenye kutaka kukielewa, hususan sisi Waislamu. Watu huona kukatwa mwizi mkono, mwanadamu umempotezea haki zake.
Umenkeukia haki zake za kibinadamu. Wewe muono wako ni huu, Mungu sivyo. Mungu afanyalo ni uadilifu, au sivyo? Sivyo tunavyoitakidi jama. Mungu akikudondomeza kwenye moto fabiadlihi, Mungu akikutia kwenye pepo fabifadlihi wa birahmatihi, akikutia motoni wallahi ni usawa ndugu zangu, akikutia peponi ni uadilifu. Mwizi kukatwa mkono ni uadilifu. Mzinifu kupigwa mboko 100 ama kupigwa mawe mpaka kufa, ote ni katika uadilifu. Ndipo yule msemi alipotaka kutubu kwa Mungu na amemfanyia Mungu makosa, wajua alimwambiaje? Alimwambia rabbahu fa in akhadta musian billadhi iqtarafat minhu alyaminu faqad aghwahu shaytanu fanala adlan wa lam takhsir bidha'atuhu faladlu shar'uka wal ihsanu ghufranu wa in rahimta fafadlun wasi'u rahma wa anta bilfadli hannanun wa mannan. Watu walokomaa imani ya kumwamini Mungu, na kwa kuwa kitabu alichokishusha ni kitabu kamili, Mungu wewe ukimchesa mkosa kwa makosa aliyofanya kwa mikono yake miwili, basi amedanganywa na shetani. Shetani ndiye alondanganya akafanya makosa hayo, lakini fanala adlan, kapata uadilifu pale ulipompa hukumu ya kumkata mkono kama ameiba, ama akapatiwa hukumu yoyote katika jinayati, nala adlan, alipata uadilifu. Walam takhsir bidhaatu, bidhaa yake haikukhasirika. Bidhaa makosa yake. Sasa yale makosa hayakukhasirika kwa kuwa amefanya makosa na wewe umemchesa. Walam takhsar bidhaatu faladlu shar'uka, uadilifu ndio sharia yako. Wal ihsanu ghufranu, na ihsani yako wewe ni kutoa msamaha. Wa in rahimta, na unapohurumia, fafadhlun wasi'u karama, fadhila zako ni pana na ukarimu wako ni mkundufu sana. Wa anta bilfadli hannanun wa mannan. Kasema maneno mazuri Umar radhiallahu anhu. Tukenda katika dini hii hakika imekamilika, ilipoteremka hii aya na mtume kuisoma, baka radhiallahu anhu, kifungu chingine Umar alilia. Ehe, mbona kalia? Alilia Waislamu kwa kuwa amefahamu kilichosemwa, au sivyo? Alyawma akmaltu lakum dinakum. Umar akalia. Mbona kalia? Ina maana mivukuto ya maana aliyoyapata Umar kwa hii aya ndio ilimfanya alie. Ndipo tukasema siku zote ya kwamba ukielezwa kitu kwa Qur'ani, ukitafsiriwa, ukielewa, ndipo utapata mazingatio. Ukipata mazingatio ndio utaweza kulia. Haitakiwi kulia hujui linalokuliza. We walia hivi sasa, mathalan khatibu asimame azungumze Kiarabu tu, manake Waarabu mno sisi. Mara khatibu alie, akilia na maratibu wote walie kwa kumsaidia imamu, kwa sababu imamu huandamwa naye hulia na wachu walia, au sivyo? Ukiulizwa na mwenzako baada aljuma, mbona khatibu alipolia na wewe umelia? Wewe hunjibu mwenzako, do, khatibu kaona mambo makubwa kweli kweli. Aliona yeye, hakunionyesha mimi. Kama alipoona alituonyesha, kilio chetu kingepata sababu, sote twalia kwa tulioyaona, au sivyo? Ndipo pale tukasema watafsirieni watu khutba kwa lugha yao, ili khatibu akilia, ratibu na yeye akilia, ajua kinachomliza, kuliko kushika kitabu Kiarabu kwenda hutuba za kale na zamani, mara wewe ulie, wewe ratibu useme kilio chake yule ameona mambo makubwa, na pengine hakuona chochote, amekorofishana na mke wake tu, hutuba ikapotea. Basi akaja akalia katika mimbar, sema ameona mambo ya kiakhera, pengine hakuona tena kitoweo kupeleka nyumbani. Fa'tabiru ya ulil absar.
Zingatieni wenye busara, dini yetu hii ataka kusomwa. Zingatieni wenye busara, kitabu hiki chetu cha Qur'ani chataka watoto wetu wakielewe, ili wafanye mambo yote yatakiwa kufanywa kwa uelewa wa Qur'ani, kwa ramani inayotoka kwenye mbingu ya saba, kwa Rabbul Izza Jalla Jalalu alladhi stawa fawqa arshi. Ramani yetu ya duniani inapangwa wapi? Mbinguni. Huna ruhusa kuweka mkono wako katika dini hii. Faddinu kad kamul. Ikhwatal iman, Umar alipolia mwenzake ubavuni akamwambia, ma yubkika, jambo gani linalokuliza Umar? Sikiza Umar amwambia, falaysa ba'da alkamalu illa nuqsan. Pale aya inasema alyawma akmaltu, leo nimewakamilishia. Umar akalia, linalokuliza? Amwambia linaloliliza ile aya aliyosoma Mtume, hakuna baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Ukamilifu wa mtu ukianza, upungufu huanza. Na ndiyo fiqh ya Qur'an. Yaqulu shair likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharru bitibi al'aishi insanun hiya al-umuru kama shahadatha duwalun man sarrahu zamanun sa'athu azmanu wa hadhihi ad-daru la tubqi ala ahadin wala yadumu ala halin laha shanu. Likulli shay'in, kila kitu, idha ma tamma nuqsanu, kikitimia upungufu wanza. Fala yugharru bitibi alaishi insanu, asidanganyike kwa maisha mazuri mwanadamu. Hani mambo yalifikia kila nchi. Mwenye kufurahika kwa kipindi huudhika kwa vipindi vyote, na nyumba hii ya dunia haimbakishi mtu wala mwanadamu hadumu kwenye jambo moja. Leo tafurahi, kesho taudhika. Leo tapata, kesho takosa. Leo takuwa na afya, kesho taugua. Ndio haishi, ndio maisha namna yanavyoenda. Wayaqulu Allahu ta'ala waman nu'ammirhu kisfu fil khalq waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, kwa kuwa likulli shay'in idha ma tamma nuqsan. Alivyomaanisha Umar kwa umuhimu wa mtu kutaka kukifahamu kitabu chake ni kwa kuwa Mtume asingesema leo dini nimewakamilishia, maadamu ukamilifu umeanza upungufu, maadamu ukamilifu umekamilika upungufu umeanza. Na ilikuwa kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ashato kana kumwambia Muadh na kutuma kwenda Yemen, lakini ukirudi huenda usinipate, huenda ukapita kwenye kaburi langu. Mara katika mbele za watu Mtume asema huenda mwaka huu mimi sipambane na nyinyi. Basi hayo yote alikuwa akiwachoma maswahaba, kwa sababu maswahaba alikuwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena wampenda kihakika ifaavyo mtume kupendwa. Kutumwa ametumwa Yemen, kwenda analazimika, hataki kumvunda Mtume, lakini nirudi mpite kwenye kaburi la Mtume. Maswahaba alikuwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo kaona baada ya kufa kwake watu wale walikuwa wametukua jukumu la adhana, kila akiadhini mtu akipita ashhadu anna Muhammadan rasulullah, msikiti wote ulikuwa ukilia. Watu walikuwa mpenda Mtume, na pendo la Mtume ndio kupenda kilele cha dini. Lakini katika kumpenda kwako Mtume, elewa ya kwamba hadha dinu qad kamula, dini hii imekamilika. Ikhwatal iman, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innahu haqqun ala Allah, hakika ni haki kwa Mungu, alla yarfaa shay'an min ad-dunya illa wada'ahu, kukiinua chochote katika dunia isipokuwa kisha atakitweza. Hii tuelewe sana wanadamu. Kukua kwako, iko siku utatulia. Likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun, harakati zote zitatulia, balaa zote zitapata utulivu, fujo lako lote kisha litakoma. Ni maisha haya, kila kitu kikitimia upungufu utaanza. Innahu haqqun ala Allah, ni haki kwa Allah, alla yarfaa shay, asikiinue chochote katika dunia isipokuwa kisha atakitweza. Hii ni hadithi aliyoipokea ni Bukhari. Ndipo mwanachuoni mwasema fahuwa wa'dun wa haqqun, hii ni ahadi na ni haki. Iltazama bihi rabbul izzati wal jalal, alolazimika nao Mola wa ezi mwenye nguvu na utukufu. Wa huwa la yukhlifu almi'ad wa man nu'ammirhu nunaqisu fil khalq. Waislamu watukufu, aya hii shateremka. Madha ba'da nuzuli hadhihi alaya, Kulingana na wanavyoni wa tafsiri wanavyozungumza na vitabu vya kiusuli wa tafsiri, wanazungumza baada nuzuli hadhihi alaya, baada ya aya hii kuteremka. Aya gani? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mtume sallallahu alayhi wasallam asha 81 yauma, aliishi siku 81 tu. Baada ya kuteremka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaishi siku 81. Wanavyoni wanatuambia wa qabla mautihi bitis'i layalin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake kwa siku 9, kabla ya kufa kwake kwa siku 9, Mwenyezi Mungu kafunga mawasiliano ya mbinguni na ardhini, ikawa hakuna habari tena za kutoka mbinguni kuja ardhini, kwa sababu mawasiliano ndiyo basi kwa kushuka aya ya kukata mawasiliano. Hapa tuelewe vizuri sana. Ilipoteremka alyawma akmaltu lakum dinakum mpaka mwisho wa aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi siku 81. Kwa wenye kutaka ufafanuzi, ugonjwa ulianza lini, wapi, kisha mpaka uende kabla ya kufa kwa siku 5, kabla ya kufa kwa siku 4, kabla ya kufa kwa siku 3, kabla ya kufa kwa siku 2, kabla ya kufa kwa siku 1, siku ya kufa, wakati uko katika sakaratul maut, zisome hizi siku mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kukata roho kwake. Hapa ni kwa ufupisho tu. Ilipoteremka alyawma akmaltu, Mtume kaishi siku 81. Wa qabla mautihi bitis'i layalin, kabla ya kufa kwake kwa siku 9, nazala qaulullahi tabaraka wa taala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, iogopeni siku ambayo mutarudishwa kwa Mungu. Hii ni kweli ni kukata mawasiliano ya mbinguni na ardhini, kwa sababu kazi ya shaifanya sallallahu alaihi wasallam. Maadamu kazi ya shaifanya, sasa ni kwenda kwenye jiwaro rabbihi tabaraka wa taala. Iogopeni siku ambayo mutaregeshwa kwa Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ilipwe kulingamana na ilivyotenda na hawatadhulumiwa kabisa. Ilipoteremka aya hii, mawasiliano yalikatika. Fantaqala ila rafiqil a'la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akagura kwenda kwenye rafiki wake wa juu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Lakini alipoenda kwa rafiki wake wa juu, baada an balagha risala, baada an balagha risala, baada kuwa ujumbe alopewa ameufikisha sallallahu alaihi wasallam. Wa adda al-amana, na amana akawa ametekeleza, kwa sababu mtume alikuwa muaminifu, katekeleza amana, na hakuna uaminifu Waislamu. Mtume alikuwa mwaminifu, na hakuna la kufaa mtu awe mwaminifu kabisa kana mtu kuwa mwaminifu katika dini. Lazima uwe mwaminifu katika dini. Sasa ikiwa sisi tumebeba majukumu, lazima tuwe waaminifu. Uaminifu nini? Mpe mtu kulingamana na mambo yalivyo. Usifanye khiana katika dini ya Mungu. Usiweke mkono wa pambo lako kwenye kitu kilichopambwa na Mungu. Sibghat Allah, dini mpambo la Mungu. Waman ahsanu min Allahi sibgha, nani mzuri wa kupamba zaidi kuliko Mungu? Kwa venye busara na venye akili. Huwezi kutia lako katika dini tukasema kwamba ni pambo wala nkutengeza. Kuweka lako katika dini huitwa nkuharibu, si kutengeza. Dini ya Mungu kaipamba yeye mwenyewe. Mfano nkana Mungu kuipamba pepo yake, hakusawaziki na yoyote kupamba jumba lake lolote. Ndipo ikawa ni bidhaa ya Mungu, tena bidhaa ya Mungu kuwa ghali. Mtume katekeleza, kafikisha risala, katekeleza amana, katoa nasaha kwa umma, kaiacha dini katika huja zilizo wazi kabisa. Hakuna lenye manufaa kwa umma isipokuwa mtume kalitanabahisha.
Na hakuna ambalo lilikuwa ni dhara kwa umma isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitahadharisha. Kaiacha dini huwezi kutofautisha usiku na mchana, sallallahu alaihi wasallam. Na hapotei kwa dini hii isipokuwa mpotevu. Na kapigana jihadi Mtume, jihadi ya uhakika, wajahada fillahi haqqa jihadihi, kapigana jihadi Mtume, jihadi ya uhakika, hatta atahu lyaqin, mpaka akajiliwa na yaqini. Na yaqini ni mauti, na mauti ameitwa yaqini kwa sababu ni uhakika. Maneno ya kufungia maudhui yetu ni maneno makuvutia makali ya Ibnul Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alayhi baada jilsati al-istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairi al-muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ikhwatal iman, ad-dinu qad kamula, Dini hakika imekamilika, haihitaji kitu chochote, haihitaji ziada ya yoyote, wala hakuna pahala pamepungua, wewe ndio unaweza kuzidisha katika dini. Kwa hivyo Abdullah ibn Mas'ud asema hivi, ikiwa hali ya dini ni hii, enyi Waislamu, na mimi na nyinyi ndio watu wa dini. Abdullah ibn Mas'ud asema qifu haithu waqafa alqaum, qifu haithu waqafa alqaum, simameni pale waliposimama watu. Na watu waliokusudiwa ni sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walimu wa dini hii, walioipokea dini kutoka kwa mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mungu akawapa baraka ya kuiandama hii dini, na Mtume akitemka hupokewa, likihifadhika halisahauliki. Tumeelewana? Kwa hivyo sisi nkuwafuata hawa maswahaba, hawa waelewa wa dini kuliko sisi, na wale walikuwa hawabahatishi katika hili jambo la dini, isipokuwa upite ubinadamu. Ukipita ubinadamu, maswahaba walikuweko tayari kurekebishwa. Naona maneno tulivyokosana ramani na wema waliotutangulia, wale waelewa wa dini na wale walikuwa wamekubali kusahihishwa. Mtu akikosea kibinadamu, akisahihishwa hufurahi. Sisi mwaonaje? Balaa kubwa zetu sisi ziko kwenye kurekebishana. Ukimrekebisha mtu kwenye kosa lake, basi itakuwa mbalaa, mafhumu. Lakini je, kina Bahero mutaamua munyamaze musirekebishe? Hapana, maadamu twavuta pumzi, sio? Utarekebishwa kwa sababu unaweza uelewa wako ukawa si uelewa wa sawa, lazima nikurekebishe. Ama mimi uelewa wangu waweza ukawa si wa sawa, lazima unirekebishe. Kwa hivyo Waislamu wachangamwe katika msikiti wa Sunna, na waambieni ya kuwa kurekebishana ni kuokoana, kuwata kurekebishana nkuangamizana. Ukimuona mwenzako na jambo, pendo la Uislamu mpe nasaha ili aliate lile jambo asiangamie, usipate ndiyo maudhui. Ona, yeye akipotea akizidi kudondomea si fahari kwako. Alkamalu lillah, lililompata mwenzako leo ukamfurahikia hukumnasihi, laweza kukupata kwa kesho kutwa kwa uovu zaidi, ukakosa mwenye kukunasihi. Na ndiyo hali ilivyo ya dunia. Lidhalika tunasihiane, Dini ujenzi wake uwe ni ujenzi wa kunasihi, si ujenzi wa kulaumu. Mafumu ikhwa, tumefahamiana vizuri sana. Nimesema hivyo kwa sababu lawama ni nyingi. Mtu fulani takufanya jambo tayari maneno. Nenda kamnasihi. Alkamalu lillah wa jalla man lam yakhta. Usilale na jambo la kukera ukapambazukiwa asubuhi. Mambo ni mengi tamtam. Wewe unafikiri yule alochangazwa na mtume huko kwenye msikiti ataingia hivi sasa mtu ambaye ni wa peponi? Akaingia mmoja, sahaba mmoja. Siku ya pili mtume akasema ataingia mtu wa peponi hivi sasa, kaingia ule ule aloingia jana. Siku ya tatu mtume akasema hivyo hivyo, kaingia yule yule. Jamaa sema siku tatu mtume kantaja, katokea huyu huyu, ni yapi ayafanyayo mpaka ikatoka judgment ya kuwa ni mtu wa peponi? Mmoja akawataka kuchunguza, akataka kwenda kulala nyumbani kwake hasa, na ni kweli akafanya namna, akaenda kalala siku kumwangalia usiku ufanya nini mpaka ikachangazwa ni mtu wa peponi, na siku tatu kaingia yeye msikitini. Billahi akamuona usiku ayafanya yale yale ambayo yeye huyu anayafanya. Subuhi akamwambia, wewe umetajwa katika mtu wa peponi mara tatu, umetokea wewe. Nimekuona unaoyafanya usiku ni yale yale tunayoyafanya sisi, lipi la ziada tulitolikosa sisi? Akamwambia naam, pengine aweza kuwa ibada zote ninazozifanya usiku kisha napanda kitanda changu kulala, kwenye moyo wangu sikuntukulia chuki nchi yoyote. Tumepona sisi hapa? Tumepona Waislamu. Wajua ni wakati nataka watu wasagwe tu kwa ukweli, sababu huu ukweli ndio hautakikani. Tumefaulu hapo. Na sisi mvachu va dini venye hasira kali za kutaka kuua lihalifi walola dini. Swala langu ni moja tu, walala hukumbebea mtu chochote kwenye kifua chako, biri challenge hamna. Na dunia nzima ya chuki hukujilia kwenye kitanda chako umelala, wamfikiria fulani, wamfikiria fulani, wamfikiria fulani, ndipo tusifaulu. Sasa ule aliingia peponi kwa sababu akilala moyo wake safi. Tusafisheni nyoyo zetu, na lawezekana hili. Tuhitimishe khutba yetu kwa maneno ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Baada ya kuwa dini hii imekamilika, je, mimi na wewe unatakiwa usimame msimamo gani? Ibnul Qayyim akwambia, kun fi umurika kulliha mutamassikan, kuwa kwenye mambo yako yote ni mwenye kushikamana, bilwahyi la bizakharifil hadhayani, shikamana na wahi, usishikamane na mapambo mapambo tu ya uchafu uchafu na ya upuzi upuzi. Wansur kitab Allahi wassunana allati, kinusuru kitabu cha Mungu na sunna ambazo ambao ni mienendo, jaat anil mab'uthi bilfurqani, ilokuja mafunzo hayo kutoka kwa alotumwa ambaye ni Mtume Muhammad, bilfurqani, alotumwa na kitabu cha Qur'ani kiitwacho Furqani, chenye kupambanua haki na batili. Wasda bima qala ar-rasulu wala takhaf, pasua. Kilma cha fasda ni kupasua. Ndipo Mtume kapewa amri ya kuwa usisemi maneno hivi hivi ya kuridhisha ridhisha watu, kutaka shitaha kwa watu ukamuudhi Mungu. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Wasda bima qala ar-rasul wala takhaf, pasua kwa alichosema Mtume wala usiogope. An qillati al-ansari, kuogopa wachache wa wenye kuinusuru dini, wal a'wani, na kuogopa wachache katika wasaidizi wa dini. Fallahu nasiru dinihi wa kitabihi, Allah ni mwenye kuinusuru dini yake na kitabu chake. Wallahu kafin abdahu biamani, na Mungu ni mwenye kuntosha mja wake kwa amani. La takhsha min kaidi aladuwi wa makrihim. Ibnul Qayyim asema usiogope vitimbi vya maadui na vitimbi vyao. Faqitaluhum bilkidhbi walbuhtani, kupigana kwao maadui kwa uongo na uzushi. Ni kweli vita siku hizi ni vita vya propaganda, si vita vya ukweli, na ndivyo vilivyoangamiza ulimwengu.
Kwa nini kusema hivyo? Ibnul Qayyim asema fajunudu atba'i rasuli malaikun, majeshi ya wafuasi wa mtume ni malaika. Wajunuduhum faasakiru shaitani, majeshi yao ni maaskari wa mashaitani. Faidhahum hamalu alaika fala takun. Ibnul Qayyim asema iwapo watakushambulia wewe, wewe mwenye kushambuliwa usiwe faz'an, ni mwenye kubabaika, lihamlatihim, kwa mashambulizi yao, wala bijabani, wala wewe usiwe muoga. Walhaqu mansurun wa mumtahanun fala, haki siku zote ni yenye kupewa nusra, ni yenye kushinda. Wa mumtahanun, na haki ni yenye kufanyiwa mtihani. Wewe kwenye kushika kwako haki lazima utakuwa na mitihani mikubwa. Fala ta'jab, usiwe na ajabu wala usione ajabu. Fahadhihi sunnatu rahmani, hii ndiyo suna Rahmani ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faddinu kad kamul, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yaqulu Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. كم الصلاة.